Wewe dada vipi?
Samani, yaani hapa niko na mawazo yani. Samani dadangu, nimekukosea.
Una mawazo gani?
Samani dada, nilikuwa nakuuliza. Eti unamjua Makalanga?
Karanga namfahamu.
Anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Magengeni, kuna kijumba kidogodogo, lakini sasa hivi kahama.
Kamia wapi?
Kahamia kwa Mlang'ango.
Unaweza ukanielekeza
Na kuelekeza, pita hili barabara moja kwa moja, kuna kinyumba kidogodogo ndo hapo hapo kwa Mlang'ango.
barabara hii?
Eh.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, poa basi.
Mkwele nie kazi yangu kulima, kazi yangu kulima nie, mkwele kazi yangu kulima, oh, kazi yangu kulima. Maka hiyo mavuno ai mahindi nda kama huu mdundiko le wano waukae cheleko cheleko cheleko. Ngine nikabebe mapemba ni sasa hapa ni mwage bibi. Hapa sasa tofauti na kule, nyumba safi imekaa fresh, tofauti na kule magengeni kule kwenye pool table kule makelele kibao. Sasa nimekaa huku safi, nakula mahindi hapa. Sasa unajua ndo mwishoni mwishoni ya mahindi unajua. Yabaki malunguzo. Sasa malunguzo. Halo, cheza kosa kwanza nije haraka haraka. Bibi. Njoo bwana Inzo bwana. Inzo kulako ni bwana nani naye ngabebe memba. Unaona mfuko unitosha kabisa uno. Na hiyo kalabaho hano hano. Kitetembuli za kueleweka.
Za kueleweka za kulima.
Ndio bwana. Hano kijiji cha Makombe.
Ndio.
Bwana kulima.
Leka ukali.
Kulima ni jambo la muhimu.
Ndio.
Hivyo nika nyumba ule. Ni jamaa memba ndio sasa kama matano disigaradino.
Ndio.
Bora nite lakini kaona nije. Kuja mapemba ukalachaka.
Ndio.
Chigobola tayari.
Wewe uligwa na Musa.
Ndio na Musa bibi. Kwa hiyo ni sasa naona nite kumgunda.
Wewe kote kumgunda. Unitanga unilage.
Ni bwana nini kutanga? Kwa hiyo kwanza bibi wewe bibi yangu.
Ndio.
Niza hano nikala ndo kwanza na siku ya pili dielo.
Ndio.
Nipanga hano kunipangisha. Lakini ni bibi yangu. Kwanza nashukuru sana.
Ndio.
Kuja nikalile kuja. Kule nilipokuwepo kule. Makelele. Pale magengeni kuna pool table wale.
Ndio.
Kuna nyumba si ya mwana nani yes hii kadodododo vino.
Ndio.
Ehe. Leo makelele.
Leo hano moyo ho.
Yani hano moyo zi. Ya kama kuna mtungi. Kwa kwanza nashukuru.
Na mimi nashukuru.
Nashukuru. Mimi bwana sina cha kuliha chochote. Lakini no kuongea nashukuru kufika hano.
Ndio.
Leo hano nie nikakaa hata ni jambele mwanamke. Leo moyo su.
Aha. Mawazo yangu ni siku sole wanawake wa wayuwayu.
Sawa sawa.
Mboga ya moto. Koita kunkanda kwa mulume wingi. Wewe komanya nina mke wangu kupika. Kumbe miaka na mulume wingi.
Sawa sawa.
Hicho cho nikulagiliza wanawake usagule. Ule kuona na mafinki wana waluka vino manye Mulungu usinione waja wayuwayu hachiwalonda.
Maana kama kunigusa vile baba, yani umenigusa.
Ni hao wasilonda. Mboga moto mwanamke habule. Kumbe kakuchwala. Hivyo hudile hasara we.
Halo kweli.
We kuja hasara. Usitake wanawake wa wayuwayu. Mwanamke imwe wanaume 10. Hivyo mwanamke hiyo.
Hapana kweli.
We konigalia hatari hiyo. Konilaga.
Mimi bwana no nakulaga bibi yangu au nakuaga kwa Kiswahili maana chonga Kinghwele.
Ndio.
Ila nini nolawa.
Naolawa noita kumgunda. Naona kuona mlo mkiroba kino. Nibebe mamemba dia. Ile chianze kuoni kusaga saga maana unga saa zino hata nikamleta ndele hano kwenye nyumba yangu ni nino. Naona kama nza hatabu.
Sawa. Hiyo kutenda jambo la maana.
Eti eh.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la maana. Kwa mimi nashukuru kwanza. Uwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Ah, haya.
Hapa bibi mimi kwenye masuala kulipa ile chenji chenji kulipa mwisho mwezi. Sasa mimi nalipa tarehe 28.
Haya.
Sasa mna si tegeleza tarehe 30 mabule.
Basi ni bweda nani?
Ndio nda nikale nikula sambi nda nigale mwanamke.
Sawa. Na hano honda mwanamke honda zile kofika mwenye nyumba kwa bule wanu.
Eti nakupenda.
Hamna wasiwasi.
Wewe ndio vizuri kukaa na bibi ambao tayari.
Sawa.
Ehe.
Na mimi nashukuru.
Ah, nipe ushauri mzuri bibi yangu kama wewe. Maana kulonga mbuli zinoga hizo.
Hano kuiza kulonga mpango nyumba. Haina vurugu.
Sawa.
Kuja kuna masentebo manyumbani Yanga mhaya.
Maputebo.
Je, niza nipata nyumbani.
Ndio.
Hata nikawa na mwanamke nokaa naye goya.
Ah, kweli kabisa. Nani wakugalia mwanamke?
Niye ila choninonganie. Seke ulonde mwanamke waluwalu simulonda.
Sasa hiyo waluwalu hiyo kwanza nsaganya. Nena ndele vina ndele kanija ndeja kasuka vine kaeka paki.
Si ndio hivyo?
Afu mupe kidogo kaeka siku ichubula ija. Chiza imaliza bia goza nite kungunda.
Ubwele.
Bana bibi mimi nikuhulika.
Nihulika.
Au nimekusikia. Maana kuna Kiswahili na Kinhwele. Lele kama Kinhwele ni kuhulika. Ila kama Kiswahili nimekusikia.
Ndio.
Lakini mimi nataka niwahakikishie. Kwenye jambo hilo kwanza ondoa shaka. Alafu la pili, kwenye nyumba hii nilopanga, yani wasiolavaga tarehe 30, leo nino natoa tarehe 25 kodi. Kwa sababu kutulia. Nonda ni kula mzukuru wako.
Ndio.
Leo ndo nitengeneze mambo ya kueleweka, mbuli za chakachaka zino sizidaha. Hiyo bibi chileke. Ni sambi ndo atakumgunda. Ba memba de. Ye ni gobola zuwa kali ni aika haja sasa na ugogoa hawa wanawezea bawe au wakwavi. Kwa hiyo uno mfuko uno naona kabebe mamemba. Hii ni agale ukae. Sasa sikia. Kuna mtu atakuja, yaani watu atakuja hapa nyumbani kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Kwa watakuja kunitembelea labda nani au bwanga nani. Kwa wakiza bwana ino kaita kumgunda.
Sawa, sawa.
Kulika. Kwa hiyo bwana ino kaita kumgunda sambi hivi umemwongelea hivyo. Sasa kunaweza kabwanga kwenye gari ya kisuti, unambwanga nimpata bwana miago kwenye gari ya kisuti suti vino.
Na? Amba suti hiyo nano yogo.
Ah, amna.
Kama suti hiyo leo miago kaisola kwingi ukuiza amba china hatari.
Ah, yule bibi.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Samahani bibi, eti hapa ndo kwa kina Kalanga?
Hapa kwa Kalanga. Kaja wiki ile nyumba yake ndio hiyo hapo.
Ah. Mimi nimemkuta.
Yeye kaniaga bibi nakwenda shamba. Kwenda kuchukua mahindi yangu.
Ah. Atarudi muda gani hivi labda?
Kwa kweli hapa hakunipa muda, ila anajua mtu aliyekwenda shamba lazima anakwenda kwa muda anarudi. Unajua mtu wake nyumba yake mwenyewe anafungua na mimi niko kwenye nyumba yangu.
Niko na shida naye sana yani.
Sasa kama una shida naye mjukuu wangu, usiwe na maelezo, wewe sema bibi halafu narudi nimuone Kalanga. Naona ndio maswali yangu. Lakini mimi hakuniambia kama sijui kuna kuja msichana hivi, hakuniambia kaenda shamba.
Alafu bibi, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Eti Kalanga na mke?
Hana mke. Sijamuona.
Na mke. Ila kapanga nyumba yake ndio hiyo hapo.
Maana yani huyo Karanga huyo. Anachanganya kweli akili yangu.
Nakuchanganya? Anakuchanganya kivipi?
Yule mimi ni mpenzi wangu.
Ndio.
Tuliahidiana vitu vingi tu. Na mara ya mwisho mimi kukutana naye nilikutana naye huko, ilikuwa barabarani huko. Ulizia kwa watu wanasema sijui ana mwanamke anaitwa sijui Zawadi. Wewe bibi, huyo Zawadi unamfahamu?
Simfahamu. Hapa anapokaa simfahamu. Mimi huyo Mkaranga sijamuona mwanamke mwingine. Sijui. Lakini mimi sijaonana. Na wewe amekutolea nani barua?
Hapana, hajanitolea barua yoyote.
Basi mjukuu wangu, kumbe unaruka. Mtu akutolee barua.
Nashukuru, ngoja niende, nitarudi baadaye.
Haya. Haya, hata mimi nashukuru.
Haya kwa.
Karanga hivyo kuona mwanamke kweli ile. Hivyo weupe nini? Mwanamke hajatolewa barua. Leo anauliza karanga, karanga, karanga. Unashina nayo.